Bahiri mwisho Iringa, wone kina Konde Boy wanavomwaga mandinga. Kajala.
Hatimaye ngoma ya Deka ikiwa ni audio imeweza kuachiwa rasmi katika platform tofauti tofauti. Nataka nizungumzie kwa ufupi kabisa. Kwanza, neno Deka ni neno ambalo linamaanisha kujiachia au kujidekeza kwa mpenzi wako. Sasa neno hili moja kwa moja linamuhusu Kajala baada ya maneno mengi kwamba Kajala aliweza kushawishiwa asirudiane na Harmonize. Hatimaye Harmonize anamwambia kwamba umerudi Deka mama. Ndio maana kuna chorus ambayo Harmonize anasema kwamba kuna range mbili, ya kwanza na ya pili, na zote zina jina Kajala. Kwa hiyo Kajala anapaswa kuenjoy maisha kwa sababu amerudi kwa Harmonize, na ndio maana leo Kajala amejiachia katika Range Rover ambayo ina jina lake, huku akiimba wimbo wa Deka na video kubwa sana ambayo watu wameipenda baada ya Kajala kujiposti. Sasa labda utajiuliza kwa nini Harmonize ameweza kuwashirikisha Mabantu. Kuna chorus yao moja ambayo ili trend sana ya Ustar. Ukianza kumwangalia msanii Harmonize ni star mkubwa sana Tanzania, pia nje ya Tanzania. Ukiacha msanii Harmonize kuja Kajala, pia Kajala ni star Tanzania, pia nje ya Tanzania kwa sababu ni mwigizaji. Na ikiwa Kajala ni star na Harmonize ni star, basi pia mtoto wao Paula atakuwa star. Ndio maana chorus ya Mabantu nasema kwamba usiniletee ustar, mimi mwenyewe star, baba yangu star, demu wangu star, hata mtoto wangu pia star. Yaani msanii Harmonize akiwa kama baba, Kajala akiwa kama mama, pia Paula akiwa kama mtoto. Ngoma imekaa sana pale katika mtandao wa YouTube, huku hadi sasa ikiwa na view 80,000 kuelekea 100,000. Na ikiwa bado hujaiona, basi nafasi yako kubwa sana kuweza kuangalia hii video ili uenjoy.